Ameombewa Pastor Kanyare akaanguka. Huku Marion Naipei na yeye, Nataka tuone hii story venye kunaenda. Kama kuna mchawi mbaya kwa maisha ni mchawi mwenye anaweza kukufundisha kukunywa pombe ama dawa za kulevya kutumia. Huyo ni mchawi mbaya sana. Kaa mbali naye hata akuwe ndugu yako. Kaa mbali naye hata akikuwa ndugu yako, achana na yeye. Mimi huwezi niita tunaniitia pombe, kumbafu, kwenda huko. Kwa sababu kumbe Pastor Kanyare kuna kitu aliona ndani ya Marion Naipei enye hakuna mtu yoyote aliwahi iona vizuri. Saizi Marion Naipei venye tunaongea, Marion Naipei anapata mshahara ya kuanzia 200,000. Kuanzia next month anaenda kulipwa 200,000. Hii ni betting mbili ishamchukua, imempeleka nini? Hii betting mbili zimemchukua zikasign contract na wakaelewana, atakuwa analipwa 100,000, 100,000.
We want Marion to be our brand ambassador in the whole country. Hafai kufulia watu nguo, no. Sasa amepata kazi mbili, nampatia 100,000 moja moja mwisho wa mwezi. So we need another two job, ndio awe anapata kama 400,000 mwisho wa mwezi, anunue kagari na aishi maisha yake. Wewe sema Marion ana tabia mbaya, kwa mtu ana tabia mbaya, ni vile hatujashikwa, ni vile hatujafanya nini?
Na huyu msichana ujue juzi tu amekuwa anaambiwa aende nini? Rehabilitation. Marion Naipei alikuwa aende rehabilitation na hata pesa zikatolewa. Kuna watu walikuwa majuu wakatuma mapesa, wakachanga pesa. Pesa yenye ilichangwa ya kumpeleka rehabilitation ni ya kusimamia mtoto wake na nyumba nini nini na mwenye atakaa na mtoto wake, kwa sababu watu walikuwa wameamua the whole year yenye Marion Naipei ataenda rehabilitation watakuwa wanasimamia mtoto wake shule na ule mtu ambaye ataandikwa aishi na mtoto wa Marion Naipei. So the total amount yenye ilikuwa imechangwa pale ya Marion Naipei ilikuwa around 1.2 million yenye ilikuwa tayari imeshachangwa aende nini, aende rehabilitation. Na kumbe Marion Naipei ndani yake hiyo kitu ilimkula kichwa na akajifikiria, akakaa chini, akajipigia hesabu, akajua hapa ni mimi mwenyewe niamue kubadilika. Na mimi ndio huwa naambia majamaa hapa, mtu yote anataka kuacha drugs, akiamua kuacha anawachanga totally once na anaamua wache life ikae. Kwa sababu tell me why Marion Naipei saizi amechange completely. This girl saizi is a bright girl. This girl saizi is a smart girl. This girl yani huwezi amini ni ule Marion Naipei wa kitambo. Na niliwaambia hapa siku nyingine nikawaambia na nikasema mshare hiyo video mpaka ifikie Marion Naipei. Kwa sababu gani? Mimi nilisema na nikaongea nikiongea direct na Marion Naipei, nikaambia Marion Naipei, the only people wenye wanakuharibu ni the friends around you. The moment utaamua kutupa marafiki waweke kando, Marion Naipei, you will succeed, kwa sababu Marion Naipei uko na nyota. Marion Naipei ako na nyota na nyota yake ilikuwa imeng'aa, hata kama iling'aa kwa njia mbaya, lakini God alimpatia chance. Kwa sababu si kawaida watu huwa wanafanya one mistake na unaanguka na unarudi nyuma na unapotelea na unasaulika kabisa. Kenya tunajuanga kutrend ni wiki mbili. But Marion Naipei amestay pale hivyo almost one year. Anaanguka, anafanya makosa ya kwanza, anafanya ya pili, anafanya ya tatu, Kanyare yako na yeye. Na kumbe Kanyare is a go get guy.
Naipei. Marion amepata kazi. Kuna kampuni hata watu wachukie Marion. Sasa hii Marion anisumbui na rent. Although unampatia chakula kidogo kidogo. Hii saa hii alipata kampuni ambayo ilikuja ikaniomba nimwandike, wamuandike kazi katika ofisi yangu ambaye ni ya betting company. So betting company imeandika Marion Naipei kazi na analipwa mshahara mzuri, sio 10,000 ama 20 ama 30, good salary. So Marion kanisani mnamkataa kataa hapa na amepata kazi. Mnaona Marion saa hii akiwa kwa TikTok akitoa nguo, mnamuona si ako kazi. So vitu vingine mtu anafanyaga si kutaka kwake, ni kukosa kazi. Lakini sasa akiwa kazi, Marion ako sawa. So
Kanyare is a go get guy because watu wameishi kuambia Kanyare, achana na huyu msichana, achana na huyu kumbafu, achana na huyu blood fucking, achana na huyu mlevi, achana na huyu malaya. Wachana na huyu msichana mwenye ashaharibika, amekataliwa hata na watu wa kwao. But Kanyare hakuwahi sikia.
Akapakwa mafuta akaambiwa, huu unalala na Marion Naipei ndio maana hutaki kuachilia Marion Naipei. Lakini Kanyare hakuwahi taka kusikia. Kwa sababu gani? Kumbe this Kanyare kuna kitu alikuwa ameona ndani ya Marion Naipei enye kila mtu hakukuwa anaimulika. Kanyare alikuwa anajua hii mti inapigwa mawe hizi mti inatukanwa hizi, hii ni yenye inakataliwa, hii sasa ndo kuna matunda hapa hivi. Huyu msichana lazima ni muunde mpaka akuwe ushuhuda. So Marion Naipei saizi breaking news ni kwamba hataenda tena rehabilitation. Rehabilitation process imekansoliwa, hataenda rehabilitation kwa sababu this girl mwenyewe amekaa chini akaamua, akaona life ni yangu, lazima nifikirie, akacancel wa marafiki mabonoko wote, kina Manzi wa nini, Manzi wa Mombasa tumemuona yeye ametravel, sijui ameenda amepata kimbaba huko majuu ameenda. Haya, hawa wasichana wengine akawacancel because the friend without benefit, the friend without benefit is a useless friend. Mark that word. The friend without benefit is a useless friend. Rafiki mwenye ati akikupigia simu yake ni anakupigia na kuambia, "Eh bro, ni aje? Form ni aje? Twende leo wapi leo? Niko na kanusu hapa, niko na kamzinga hapa." Huyo friend mkanzo, huyo ni mchawi mbaya sana, because kama kuna mchawi mbaya kwa maisha ni mchawi mwenye anaweza kukufundisha kukunywa pombe ama dawa za kulevya kutumia. Huyo ni mchawi mbaya sana. Kaa mbali naye hata akuwe ndugu yako. Kaa mbali naye hata akikuwa ndugu yako, achana na yeye. Mimi huwezi niita tunaniitia pombe, kumbafu, kwenda huko.
It's heartbreaking knowing that that one person that you thought was on your side, that one person that you thought will go far, just decided to get paid so that aongee mambo yenye aliongea.
Marion Naipei saizi chini ya mwezi mmoja enye ameamua kuachana na hawa ma fake friend, ma blood fucking friend, marafiki wenye wana nyota, marafiki wenye wanampotezea, marafiki wenye wanataka kumuua kama venye waliua Chira. Marion Naipei chini ya mwezi mmoja saizi ashapata gari. Na ni fans tu walijitolea tu, watu wa majuu tu wakajitolea wakasema this girl lazima to change life yake. Kwa sababu Kanyare alikuja akaelezea watu vizuri. Mwache kuchukia huyu msichana, ni umasikini ndio inafanya anafanya hivi vitu zote. Ni kukosa kazi ya kufanya ndio inamuheka afanye hii mambo yote. Ni kutokujijua, ni marafiki wake wabaya ndio inafanya afanye hivi vitu zote zenye anafanya. Hmm? Na watu wakamsikiza wakaona na yenyewe Kanyare ana make sense. Watu wakasimama wakaamuka wakakuja mara moja wakasupport Marion Naipei, wakamnunulia nini gari. Saizi anatembelea gari na ndio hiyo kazi ashapata. Hmm? Naye jana tumeona Kanyare moja kwa moja. Kanyare na yeye ameamua.
We. Wakati wa uchaguzi kutakuwa more fire. Every stone lazima igeuzwe, whatever it takes. Hata kama hii roof ni ikuje chini, itabidi ikuje hapa. We cannot lose the election. We cannot lose. We cannot even imagine losing. Hatuwezi imagine, hata hatuwezi fikiria. Chenye kinahitajika kinafaa kutafutwa leo for the sake of that day.
This guy, sipendi kuongelea siasa, lakini wacha guys usikilize tu hii kidogo. Welcome guys to BIGY TV. My name is Biggie and if you like this type of content manze, msikose kusubscribe. Wacha tu ikwe 90% views wameconcentrate na pia mmesubscribe pale na umepiga maoni yako kwa comment section. Anything unafeel kuongea, weka opinion yako hapo kwa comment section.